Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tukianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na tukimtakia rehma na amani zimuendee alipolazwa mtume wetu Muhammad, tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika Uislamu, limetufikia sual ambalo Waislamu wakitaka kufahamu nini hukumu ya hafla au fete inayofanywa na kina dada wa Kiislamu au kina mama wa Kiislamu inayoitwa baby shower. Kwa kuwa Waislamu walifahamu ya kwamba ma farratna fil kitabi min shay'in, Qur'ani haijaacha jambo lolote, Qur'ani imezungumzia kila kitu, wakataka wafahamu hukumu ya hafla hii kwa Muislamu pindi anapoifanya. Kabla ya kuizungumzia hilo jambo, labda tufahamishe nini baby shower. Baby shower ni neno la Kiingereza ambalo lina maana labda kwa kuosha mtoto, labda ikawa ina maana nyingine ambayo huenda inakusudiwa kwa walengwa. Ni nini hiyo baby shower? Anadhihirika mwanamama yuko ujauzito au yuko na mimba, anawaitisha kina mama wenzake au kina dada au mabinti wenzake na kuwatangazia mimba yake kwamba tayari sasa kishakuwa ujauzito, tayari sasa kishaipata mimba, au wakati mwingine tayari kishajifungua, anawaita kina dada au wenzake, wanakuja kusherehekea kwa pamoja. Je, ili jambo lina asli katika Uislamu? Nahnu la nadkhulu fi mas'ala, sisi kawaida hatuingii kunako mas'ala isipokuwa tunazihudhurisha dalili, na wala hatutoki kunako mas'ala isipokuwa tunazihudhurisha dalili, na hii ndiyo dini. Jambo hili ndugu zanguni wa Kiislamu ni uzushi, ni bid'a, kwa kuwa tukitizama katika sherehe ya Muislamu anapofanya labda wakati ambapo kajifungua ni hakika, lakini jambo kama vile hili twaweza kusema kwamba ni uzushi. Na uzushi ni nini katika Uislamu? Au uzushi ni nini ilivyofasiriwa na ulama? Wanasema ya kwamba hiya kullu ma ahdatha fi shar'i bighairi dalil, ni kila ambacho kinachozuka, ni kila ambacho kinachoanzishwa kunako sheria hakina dalili kwamba mtume amesema wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wala masahaba walikifanya mtume akakiona akakiridhia. Hiyo inakuwa ni uzushi katika nini? Katika dini. Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba washarra, kuonesha madhara ya kuzua katika Uislamu, ya kuleta vitu ambavyo havimo katika Uislamu, ya kulala unaota tu nimeamua kufanya hiki kitu ambacho hakimo katika Uislamu, wewe ukakizua. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba wa sharrul umuri muhdathatuha, hakika jambo baya katika Uislamu ni lile jambo la kujianzishia, la kujifanyia, halina dalili katika Uislamu. Wa kullu muhdathatin bid'ah, na kila jambo la uzushi katika Uislamu ambalo mtu kalianzisha, jambo hilo ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalalah, na kila uzushi ni upotofu, na kila upotovu ni moja mwa sababu za kumpeleka mtu katika moto wa Jahannam. Allah tukinge na njia kama vile hizo, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, daiman kila inapopotea sunna, kila inapopotea sunna kunazuka jambo la uzushi. Subhanallah. Tizama miaka ya nyuma watu wamezoea 40. 40 imetoka, leo kumekuja baby shower. Huku hakika ambayo ndiyo Muislamu anatakiwa aweze kuifanya, mambo hayo yanaenda yanapotea kwenye umma.
Mambo hayo yanapotea kwenye umma. Wakati mwingine jambo hili ukilitazama unaona ni jambo lizuri tu la kupendeza, lakini tutizame sheria ya Uislamu inalifahamu. Uislamu unalifahamu hilo jambo? Wakati mwingine watu wanafanya mambo hawajui nani kayaanzisha, yana malengo gani. Wewe unayachukua unayaweka katika maisha yako. Huenda ndani yake kunaweza kupatikana mambo ya kufru, huenda ndani yake kunapatikana mambo mabaya. Wewe unayachukua tu yale mambo unayavaa, hujui nani kayaanzisha, hujui nani kayaleta katika umma. Naam, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha namna sisi Waislamu tumeikalia kuyahiga mambo ya watu, lakini wao katu wanashindwa kuyahiga mambo yetu sisi Waislamu. Tumekuwa ni wafatakumbo, kila linalokuja sisi tunamezeshwa, tunafanya. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, latatba'unna sunana man kana qablakum shibran shibran wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbi tabi'tumuhum. Subhanallah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawatoacha watu kuzifata nyenendo za wale waliotangulia, shibran kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, mpaka itafikia Waislamu lau kama hao tunaowahigia wataingia kunako matundu ya kenge, basi na sisi tutazingiza shingo zetu. Kwa nini? Tumependa kuhiga mode zao, tumependa kuhiga mambo yao. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza masahaba, alyahudu wan nasara, hao ambao tunawahiga ni Mayahudi na Manasara? Qala faman, Mtume anauliza ni kina nani hao wengine kama sio hao? Mambo ya kikafiri leo tunaweka katika matendo yetu. Leo muulize Muislamu mambo ya Kiislamu, huenda wengine hatuyajui, lakini mambo ya kikafiri ndio ambayo tunayaweka katika matendo. Nitoe tambihi na kumbusho ndogo kwa wanaofanya mambo kama vile hayo. Subhanallah, yawezekana unalifanya jambo hilo ndugu yangu wa Kiislamu, lakini hujajua madhara yake. Yawezekana unawaita watu kunako hafla yako hiyo, huenda kuna watu wana roho mbaya na wewe, huenda kuna watu wana roho mbaya, kwikwi, bughdha, chuki, nyongo. Unawaita kwenye mambo yako katika kitendo cha kukutazama, katika kitendo cha kufurahishwa wao, wewe unaona ni furaha, wao wanaona ni chuki. Kile kitu kinaweza kukuathiri katika moja miongoni mwa njia usizozijua wewe, kwa kuwa huu ni Uislamu. Mtume anasema innal aina haqqo, kwa hakika kijicho kiko. Baadaye unapata matatizo ya ujauzito wako, baadaye unapata ujauzito, unapata matatizo, mtoto ndani ya tumbo anadhurika. Kwa nini? Kwa kuwa hujui wale uliowaita pale, nani ana malengo mazuri na wewe na nani ana malengo mabaya na wewe. Hilo ni la kwanza. Lingine, wengine imekuwa ni kama vile mambo ya kutangaza uzinifu. Subhanallah, watu wanakwenda kuzini huko, mimba za nje ya ndoa, wanakuiteni na nyinyi mnakuja kusherehekea jambo hilo. Subhanallah. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam akitusomea aya Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidizaneni kuna mambo mazuri na ucha Mungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidizani, msipongezani, msifurahishwi na mambo machafu, maovu, mabaya. Mtu anakwenda kuzini huko na sisi tunakwenda kusherekea. Subhanallah. Tutayarishe majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupambia uovu, kwa kuweza kufurahia mabaya yanayotendeka na hawa dada zetu ambao wanayafanya mambo kama vile haya. Jameni Waislamu, waelimisheni wake zenu. Unamkuta Muislamu kama Muislamu mume unamruhusu mke wako kufanya kitendo kama vile hiki. Subhanallah. Tumche Mwenyezi Mungu na tumokope Mwenyezi Mungu, ndiyo kuna kukufaulu kukubwa. Nikimwomba Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale ambayo tumeyafanya pasi na kuyajua. Nikimwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuwezesha kuepukana na kila mambo maovu na machafu na mabaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.